Muungano wa upinzani nchini Niger umesema utasusia duru ya pili ya uchaguzi inayoandaliwa hii leo, ukisema kuwa ni wa ulaghai na kuwataka wafuasi wake wasipige kura. Hali hiyo inampa fursa Rais Mahamadou Issoufou kushinda muhula wa pili. Muungano wa vyama vinavyomuunga mkono Issoufou umeieleza hatua ya upinzani kususia uchaguzi kuwa ni upuuzi na kuwataka wana Niger wote wajitokeze na kupiga kura. Issoufou, mshirika wa nchi za Magharibi kuhusu suala la usalama katika kanda ya Afrika Magharibi, alishinda kwa urahisi duru ya kwanza mwezi uliopita kwa kupata asilimia 48 ya kura, lakini hakupata wingi wa kura za kumpa ushindi unaohitajika wa moja kwa moja. Mpinzani wake Hama Amadou aliyekuwa wa pili kwa asilimia 18 ya kura alifungwa jela mwezi Novemba kuhusiana na kashfa ya biashara ya haramu ya watoto. Amadou anayesisitiza hana hatia na kuwa anakandamizwa kisiasa alisafirishwa kutoka nchini humo mapema wiki hii kwa ajili ya kupokea matibabu.